Matendo mbalimbali ambayo wanadamu huyatenda katika maisha yao ndiyo hutofautisha kiwango cha heshima ambacho wanapewa katika maisha yao. Wapo binadamu ambao wanaheshimiwa zaidi kuliko binadamu wengine. Yapo baadhi ya mambo ambayo kama utayafanya kwa uchache kuliko binadamu wengine, heshima yako itakuwa kubwa kuliko binadamu wengine. Na yapo baadhi ya mambo ambayo ukiyafanya kwa kiwango kikubwa katika maisha yako, heshima yako itakuwa ndogo kuliko binadamu wengine. Katika video hii nitakwenda kukuambia mambo mbalimbali ambayo kadri unavyozidi kuyafanya mara chache ndivyo heshima yako inavyozidi kuwa kubwa kuliko binadamu wengine. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo ambayo kadri unavyozidi kuyafanya mara chache ndivyo heshima yako inavyozidi kupanda kuliko binadamu wengine. Namba 1, kuongea. Kuongea ni njia mojawapo ya kufanya mawasiliano baina ya mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine. Lakini tafiti mbalimbali za kisaikolojia zimekuwa zikionyesha kadri mwanadamu anavyokuwa mwongeaji kupita kiasi, ndivyo watu wanavyozidi kumchukulia mtu wa kawaida, kwani binadamu wasiokuwa waongeaji kupita kiasi ni watu ambao wanaheshimiwa kuliko binadamu waongeaji. Na ndiyo maana ukijaribu kufanya utafiti wako binafsi, hata viongozi wa mataifa mbalimbali wale wanaoonekana kila wakati wakizungumza hawaheshimiwi na kauli zao hazichukuliwi kiuzito ukilinganisha na viongozi ambao huwa wanazungumza mara chache. Jaribu kufikiria hata katika mtaa ambao unaishi. Fikiria kuhusu watu ambao ni waongeaji kupita kiasi. Je, jamii inawachukuliaje? Alafu fikiria kuhusu binadamu ambao huwa hawazungumzi kupita kiasi. Je, jamii inawachukuliaje? Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, ukimya una nguvu ya siri ambayo watu wengi hawaijui. Binadamu wanaozungumza mara chache huwa ni vigumu sana kuingia katika migogoro na watu wengine, kwani kabla ya kuzungumza huwa wanatafakari, na ndiyo maana maneno yao huwa yanakuwa na nguvu kuliko binadamu wengine. Kama wewe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kuheshimiwa kuliko binadamu wengine, usipende kuongea kila wakati. Zipo nyakati ambazo unatakiwa kuzungumza na zipo nyakati ambazo hutakiwi kuzungumza. Ni wakati gani ambao unatakiwa kuzungumza? Zungumza pale tu unapotakiwa kuzungumza, lakini kamwe usizungumze pale unapohisi kabisa hata usipozungumza wewe hakuna chochote ambacho kitaharibika kwa upande wako. Namba 2, kuonekana. Tafiti mbalimbali za kisaikolojia zimekuwa zikithibitisha kuwa watu wanaoonekana kila wakati ni watu ambao hawaheshimiki ukilinganisha na watu ambao wanaonekana mara chache. Mwanadamu ana kawaida ya kukiheshimu kitu ambacho ni adimu, hata kukithamini pia. Kama ambavyo ipo kwa madini, madini ambayo huadimika na kuonekana ama kupatikana mara chache ni madini ambayo thamani yake huwa inakuwa kubwa ukilinganisha na madini ambayo hupatikana kiurahisi, kwani watu huyachukulia katika hali ya kawaida kuliko madini mengine. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Kama utakuwa mwanadamu ambaye una kawaida ya kuonekana kila wakati, watu watakuchukulia kawaida hata kama una msaada na mchango mkubwa katika maisha yao kuliko watu wengine. Lakini watu watakuwa na karakta ya kukuchukulia kawaida. Lakini kama utajiwekea hali ya kutoonekana kila wakati, ukawa bize na mambo yako, ukawa mtu ambaye unaadimika kama ambavyo ilivyo kwenye bidhaa, zinapoadimika thamani yake na uhitaji wake unapanda, lakini zinapopatikana kila wakati thamani yake huwa inashuka. Ndicho kitakachotokea katika maisha yako. Watu wanaotamani uwepo wako watakapokukumbuka, wakawa wanatamani kukuona, ama wakawa wanahitaji msaada wako, Amini usiamini, utakapoonekana utathaminiwa na kuheshimika kuliko binadamu wengine. Jijengee mipaka katika upatikanaji, hasa kwa watu ambao unahisi wanakuhitaji katika nyanja fulani. Namba 4, kubishana na watu. Kubishana ni miongoni mwa vitu ambavyo hufanywa na binadamu wengi, kwani ni namna mojawapo ya kutetea hoja. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisaikolojia, asilimia kubwa ya binadamu wanaopenda kubishana kupita kiasi, hawa ni watu ambao jamii huwachukulia kama watu waliokosa kazi za kufanya, hasa wanapobishana katika mambo yasiyokuwa na maana katika maisha yao. Kwa mfano, ubishani kupita kiasi wa kimichezo katika vijiwe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuishusha heshima yako bila wewe mwenyewe kujua, kwani binadamu wengi wenye hekima huwa hawapendi kubishana, kwani wanaweza kukueleza kwa fakti kuhusu jambo fulani, lakini watakapoona wewe unazidi kubishana, hawana muda wa kupoteza, kwani wana vitu vingi ambavyo wanatakiwa wakavifanye. Watakuacha kama ulivyo na wataondoka na kuenda kuendelea na shughuli nyingine, kwani mlengo mkuu wa maisha yao huwa si kushinda katika mabishano, bali huwa ni kuelimisha, na wanaamini kila binadamu ana mtazamo wake, kila mtu ana namna ambayo anachukulia vitu. Kadri unavyozidi kubishana kwa uchache kwenye maisha yako, au kadri ambavyo unaepuka mabishano kwenye maisha yako, ndivyo unavyoonekana mtu mwenye hekima kuliko binadamu wanaobishana kupita kiasi. Na asilimia kubwa ya binadamu wana kawaida ya kuwaheshimu binadamu wenye hekima. Hivyo kama wewe si mtu ambaye unapenda kubishana, watu watakuheshimu kuliko mtu ambaye anapenda kubishana katika maisha yake kuliko binadamu wengine. Namba 5, kukosoa vitu mbalimbali katika maisha yako. Kila mwanadamu aliyezaliwa na kuishi katika hii dunia angetamani kupongezwa katika vitu ambavyo anavifanya maishani mwake. Kama ambavyo unapongeza ndivyo unavyotakiwa kukosoa. Lakini katika dunia yetu wapo baadhi ya wanadamu ambao wanapenda kukosoa tu, lakini unapofanya jambo zuri hawawezi kukupongeza. Hawa ni binadamu ambao heshima yao ni ndogo kwa matakwa ya maoni ya watu ambao wanawazunguka, kwani ni binadamu ambao huonekana ni kama mioyoni mwao wana wivu, hawawezi kuappreciate kitu ambacho mtu mwingine amekifanya maishani mwao. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya kuanzia leo, kama wewe ni mkosoaji, jifunze pia kupongeza, kwani asilimia kubwa ya binadamu ambao wanakosoa mara chache kwenye maisha yao ni watu ambao jamii huwatazama kama watu wenye mitazamo chanya katika maisha ya watu wengine kuliko binadamu wakosoaji kwa kila kitu. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema. Asante, bye. Tukutane katika video ijayo.